Dalili nne ambazo utakapoziona kwa mwanaume basi ujue amevutiwa nawe. Dalili ya kwanza ni mwepesi wa kuendeleza mawasiliano. Mtaongea, lakini kila wakati labda atakuwa anakutumia jumbe ama anakupigia simu, yaani atahakikisha kwamba hakai mbali na wewe kimawasiliano. Atakuwa ni mwenye kukujulia hali, labda kuuliza hili na lile. Jambo lingine ni kwamba ataonyesha kukujali na vile vile kukuthamini. Anakujali labda utakapokuwa una tatizo fulani, una mambo fulani ambayo yanakutatiza, basi hata kama hatakusaidia kwa mali, labda atakusaidia kwa mawazo, Atakwambia usifanye hivi, fanya hivi, yaani atakuwa na wewe kwa shida na raha. Vile vile ni mwepesi wa kutimiza ahadi zake. Ukiona mwanamume ama ukiona mwanaume analolisema ndilo analolifanya, basi kaa ukijua kwamba huyu amevutiwa na wewe. Pengine wewe utakuwa unachukulia ni utani tu, lakini yeye ameamua kwamba mimi nakupenda wewe na nimekuchagua wewe. Nikupe mfano, akwambie tu labda niko kazini saa hizi, lakini nikitoka kazini saa 12 za jioni nitakupigia simu. Huyu mwanaume ambaye amevutiwa na wewe, ikifika ile saa 12 atakupigia simu. Na kama ataweka ahadi na akiona ule muda ama hajapata ile ahadi aliyoiweka kukutimizia wewe, basi atakueleza tu kwa nini hawezi kutimiza ahadi ile, na atahakikisha amekutimizia japo si kwa ule wakati aliokuwa amepanga akutimizie ile ahadi aliyoiweka. Pia mwanaume alovutiwa na wewe sana sana anataka kuwa karibu na wewe, yaani atatafuta mbinu za kuona kuwa tu hata kama mko busy kiasi gani, anapata muda na wewe, munakaa mnaongea, anakuchimba zaidi, anataka kukujua kwa undani. Yaani pengine akuulize kuhusu kazi unayofanya, labda kisomo chako, labda familia yako, muko wangapi na kadhalika. Yaani utapata tu anataka kuwa karibu ili akufahamu na akujue zaidi. Swali hili linaenda kwa wanawake. Ni kitu gani au ishara gani au ni mambo gani ambayo uliweza kuyaona kwa mwanaume na ukajua wazi kwamba hapa kuna ishara ya upendo? Yaani ukajua wazi tu kwamba huyu mwanaume amevutiwa na mimi. Ni mambo gani? Ni kitu gani? Ama ni ishara gani uliiona na ukajua wazi kwamba huyu mwanaume amekufa juu yako? Si vibaya ukitueleza kwa comment section. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na hata kushare. Vile vile, gonga kengele ya notification ili kuwa wa kwanza kupata video zangu mpya.